Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye sehemu hii ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili, mkiwa na mie wenu Swale studioni, nikiwa na wageni wangu wawili Joy Mdivo pamoja na Philip Chebuneti ambao tutasaidiana kuchanganua mawili matatu kuhusiana na yale yaliyofanyika jana katika mahakama ya juu. Lakini kwa sasa moja kwa moja tunaelekea katika ikulu ya Nairobi ambapo viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya ama wajumbe kutoka kaskazini mwa Kenya wakiongozwa na Aden Duale wanakutana na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi.
Na mimi wacha niwaambie kama wafugaji, siasa ni interest. Na kama wafugaji, interest yenu iko hapa kwa Jubilee, si kwa yule ambaye anapiga kitandawili year in year out. Tumekubaliana? Your Excellency, sisi tulipiga siasa tarehe 8 mwezi wa 8, lakini leo hii wale ambaye wamewakilisha wafugaji hapa, siasa ile tulipiga pamoja na nyinyi, kwa sababu najua nyinyi yote mmewakilisha wanasiasa ambaye wamepata kura. Wembe ni ule ule, siasa ni ile ile. Ya mwisho, Your Excellency, tuko na ukame. Wafugaji wote, ng'ombe zetu zimeisha, mbuzi zimeisha, ngamia zimeisha, watoto wetu hawajarudi shule, hatuna maji ya kunywa. Kwa hivyo najua kuna jambo kadhaa ambaye serikali inaendelea kufanya kulingana na yale ambaye serikali imepangia chini ya devolution ambaye inaendelea. Upande ya maji najua kuna mengi inaendelea na tutakutana next week kuangalia mambo ya maji, shida ambazo wafugaji wako naye. Ya mwisho, Your Excellency, naomba niongee kwa niaba ya Isiolo County. Your Excellency, tulipata mkasa wa moto katika Isiolo County wiki moja iliyopita. Soko yetu ilichomeka. Wamama wajane wengi wamepoteza tegemeo yao. Hiyo soko ina support Northeastern, Upper Eastern yote. Tunakuomba na serikali yako tafadhali utusaidie hapo. Asanteni sana. Jubilee, mujitokeze kwa wengi, tuhakikishe rais amerudi State House. Asanteni sana.
Kwa niaba ya wamama wa bunge, Women Rep, nitamuuliza Mheshimiwa Leshomo akuja aongee kwa niaba ya wamama.
Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, wananchi wetu wote wafugaji, hamjambo. Tusalimiane wote, tusalimie rais, kila mtu na makamu yake. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kama wafugaji na ile imetulete hapa, tunashukuru sana kutuita kama wafugaji kufika State House. Mheshimiwa Rais, ukweli wafugaji tunahama usiku na mchana na tunafuatanga ng'ombe. Leo hii tunataka kusema tukiwa wafugaji tumehama kuacha Raila Amolo Odinga. Sio mambo ya kuficha, Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, tunataka kukueleza hakuna kitu tutakuficha. Jana tuliona hiyo kesi vile inaenda na ile haijatuingia kwa masikio yetu, Mheshimiwa Rais. Baada ya kesi kumalizwa, Hawa watu wa NASA walienda kwa TV na kutoa statement yao, na ile walisema tuliiba kura. Na mimi nataka kuwaeleza wafugaji wetu, wakati tulipiga kura tuliiba kweli ama tulimpatia rais? Si tulimpatia rais? Hebu tuoneshe mkono ile kura yote tulimpatia rais. Mheshimiwa Rais, tulikupatia kura bila uizi. Mwenye aliiba ni NASA. Hakuna haja kudanganyana. Makaratasi ile wanasema imepotea na kuwekelea IEBC wetu walifanya kazi ya kutosha. Mambo ya uongo ya kusema tumeiba kura hatukuiba. Ile tunataka Mheshimiwa Rais, bila kudanganyana, tuendeni tupige kura, tarehe zimewekwa, tuoneshe huyu Odinga aende nyumbani kupumzika. Ametuchokesha wa Kenya, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tuko na nyinyi, aturudi ama namna gani? Si kura tuko nayo, si aibu itaonekana.
Naam, ni Mheshimiwa Leshoomo huyo akizungumza katika ikulu ya Nairobi ambapo viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya wanakutana na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Hapo ni katika mahakama ya Milimani ambapo kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot anawasilisha kesi akitaka pia kujumuishwa katika uchaguzi wa tarehe 17 Oktoba. Hapo tunamuona akiwa ndani ya mahakama akijadiliana na mawakili wake kuhusu kesi hiyo ambayo anaiwasilisha mahakamani akitaka pia yeye awemo ama awepo kwenye debe kwenye marudio ya uchaguzi wa urais. Na kutoka mahakamani moja kwa moja tunakwenda Mombasa kupata maoni ya wananchi kuhusu uamuzi wa jana uliotolewa na mahakama ya juu. Tunaungana na mwandishi wetu Asha Bekidusa akiwa Mombasa.
Naam, shukran sana Babu. Kwa sasa niko katika eneo la Majengo katikati ya mji wa Mombasa. Nitakuwa najiunga na baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Mombasa watuelezee hisia zao kuhusiana na ule uamuzi wa kina wa Mahakama Kuu ambapo majaji waliweza kusoma. Na moja kwa moja itakuwa naungana na baadhi ya wakazi wa Mombasa watueleze hisia zao. Je, waliuonaje ule uamuzi wa hapo jana? Naam, tueleze majina yako na ulionaje ule uamuzi wa jana wa kina wa Mahakama Kuu?
Kwa majina anaitwa Francis Ngugi Mwaura. Nashukuru sana, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Ule uamuzi wa jana, ile ruling ya jana vyenye ilitolewa, sisi hatukuelewa vizuri, sababu hatukujua ni nani anastahili kushtakiwa katika ile makosa ya IEBC. Hatukuambiwa ni huyu ama ni huyu. Tuliachwa tukiwa wazi, hatujui tutaelekea huku, tutaelekea huku.
Namshukuru sana. Nitakuwa tunajiunga na mkazi mwingine pia vile vile aweze kutueleza hisia zake. Je, majina yako na ule uamuzi wa jana wa Mahakama Kuu uliuonaje?
Mimi naitwa Lucas Ogola. Uamuzi wa jana mimi nilifurahi nayo sababu ilitutobolea siri ambayo hatukujua. Sababu kama IEBC tulikuwa tunatarajia Chebukati awe, tulikuwa tunamwamini kama msimamizi wa uchaguzi, lakini ile uamuzi wa koti hatukumtarajia kama ile alikuwa anaweza ambiwa kama alifanya makosa kutangaza Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya, kama forms ambazo zilikuwa 10,000 haikuwa imeingia. Kwa hivyo sisi hatuna imani na Chebukati.
Shukran sana. Na itakuwa tunajiunga na mkazi mwingine. Majina yako na uamuzi wa Mahakama Kuu uliufuatilia jana?
Nilifuatilia sana.
Uliuona vipi?
Kwa majina naitwa Corrado Mudharimi. Kwa majina naitwa Corrado Mudharimi. Kwa majina naitwa Corrado Mudharimi. Mimi ni mkaaji wa Mombasa na nashukuru sana kwa hiyo kuhojiwa. Kwa ile uamuzi wa mahakama mimi kunifurahisha sana kwa sababu hawakutuambia ule mwenye makosa katika wale wote waliokuwa pale wakitufanyia ile kazi. Ile mahakama ingetutolea mmoja ituambie sasa huyu ndio zilikosea sana, na watuambie tumchukulie hatua kama sisi yote wa Kenyans. Na wale tunarudishwa na nyuma na hii kitu ya kuambiwa turudie, wala viongozi hawaelewani. Hiyo kitu inatuudhi sana.
Asante sana. Nitakuwa tunajiunga na mkazi mwingine bila shaka aweze kutueleza maoni yake. Majina yako na ule uamuzi wa jana uliuonaje?
Majina yangu naitwa James Kome na ni mkaaji wa hapa Mombasa, nakaa eneo bunge la Nyali. Katika ile ruling ya jana haikunifurahisha kwa sababu hakuna kitu tumeelewa, kwa sababu tulikuwa tuambiwe ya kwamba ni nani haswa aliyesababisha ile makosa ya kufanya uchaguzi ufutiliwe mbali. Maana ile kitu waliongea masaa mengi, na katika muda ule wa masaa mengi ni Wakenya wengi hata hawaelewi ile lugha walikuwa wanatumia. Sometimes ni vizuri wewe wanatumia hata lugha ile Wakenya wengi wanaweza wakaelewa.
Naam, asante sana. Itakuwa tunajiunga na mkazi mwingine hapa wa mwisho aweze kutupa maoni yake. Na majina yako na uamuzi wa jana na wakina wa Mahakama Kuu uliuonaje kama?
Kwa majina naitwa John Wafula, mimi ni mkazi wa Bombolulu. Kulingana na uamuzi wa jana, mi niliona ya kwamba Maraga aliamua ile tume yote ya IEBC haikutekeleza majukumu yake kulingana na sheria na vile ambavyo wanatakana kuendesha uchaguzi katika nchi hii. Kwa hivyo Maraga aliwapa nafasi nyingine tena ya kuendesha uchaguzi kulingana na sheria inavyohitajika. Asante sana.
Naam, asante sana. Na Mbabu, kama ulivyoweza kusikia kwamba baadhi ya wananchi wamesema kumekuwa na hisia mseto hapa. Kuna wale ambao wamesema uamuzi huo waliweza kuridhika nao, lakini kuna wale baadhi wamesema kwamba kidogo ulikuwa kuwakanganya, mbali na kuwa uamuzi huo ulichukua masaa mengi wakati wa kusomwa, na ile lugha pengine ya kisheria wengine imeweza kuwachanganya, na hivyo basi wanasema hivi, endapo kutakuwa na masuala kama hayo siku za usoni, basi itakuwa bora endapo watatumia lugha ambayo wananchi wengi wanaweza kuelewa. Kufikia hapo narudi kwako studio Swale.
Mwandishi Asha Bekidusa akipata maoni ya wananchi kuhusu uamuzi wa jana wa kesi ya kutoa maamuzi ya urais. Si rahisi kusema kweli kuweza kuelewa lugha ya kisheria, ndio wanaposema kwamba mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Moja kwa moja tunakwenda kwa John Wanyama akiwa katika mji wa Eldoret ambapo anazungumza na baadhi ya wakulima kuhusu bei ya mahindi katika sehemu hiyo.
Naam, Babu, ulivyosema ni kweli. Niko hapa mahali ambapo wakulima huleta bidhaa zao hasa mahindi kupima uzani wao na kuhakikisha kwamba wanaweza kupeleka kwa ile jumba ambalo wanaweza kuweka mahindi. Babu, hapa wakulima unaoona nyuma yangu hawana furaha kamwe, kwani wengi wao wameanza kuvuna mazao yao na kufikia sasa ni kwamba bei imeanza kurudi chini, kwani gunia moja la kilo 90 limeanza kununuliwa kwa shilingi 2000, jambo ambalo limewakadhabisha wengi. Na mahindi haya, taarifa ambazo tumepata ni kwamba mahindi mengi yameanza kuelekezwa katika nchi ya Uganda, kwani babu, ukikumbuka ni kwamba Uganda pia iliweza kupigwa pigo kubwa kwa wale ambao wadudu wa viwavi walivyovamia huko pia na wakaharibu mahindi. Babu, tuzungumze na mkulima mmoja wawili waweze kutueleza tu ni vipi pengine wana yapi ya kuiambia serikali. Nikianza na wewe, je, ni nini hasa kinafanyika katika sekta hii ya ukulima katika eneo hili?
Tayari mavuno tumeanza kuvuna. Mahindi imekuwa tayari na serikali vile walituahidi kwamba cereals zitafunguliwa 24/7 na mpaka saa hii hatuoni kama imefunguliwa, na tayari tuko na mahindi. So wafanyabiashara wanakuja wanachukua mahindi tu kwa bei duni sana, wanakuja na 2000 yenye ukifanya hesabu haiwezi lipa ile gharama ulitumia. So tayari tuko na mahindi na tuko chini ya serikali kwamba walitueleza bei ya mahindi itakuwa 3600 na itafunguliwa January to January. Kwa hii muda yote tumengoja na tujafaulu bado. So tunaomba serikali iingilie kati ili tuweze kuuza mahindi yetu na tuweze kuona ile mapato, sababu tukiuza 2000 hiyo ni hasara kwetu sana. Na saa hii tunahangaika, hatuna mahali ya kuuza, maloni iko hapa, watoto wako hapa, na yote inaangalia hii mapato yetu. Asante.
Asante sana. Kwa kweli mazao yetu imekuwa tayari, tumekosa mahali ya kuuza. Sasa wanabiashara wenye wanatoka Uganda wanakuja wananunua na bei duni, wanapeleka mahindi inaenda Uganda. Tunaomba serikali iweze kuingilia kati kwa sababu tunaona kweli kwa msimu huu dudu iliharibu mahindi mingi sana, na kidogo yenye imebaki kwa mashamba tunaona imekuwa tayari, tumeleta Tukifika hapa tunapata wanabiashara wenye wanatoka Uganda wanapeleka huko kwa sababu huko kuna soko. Tunaomba serikali iweze kutufungulia magala zetu hapa sa Cereal Board ili tuweze kuuza mahindi yetu hapo, kwa sababu kama mwaka huu tumejua kulikuwa na shida ya chakula, na kama chakula yetu ingekuwa kwa cereal ingetosha watu wetu wa Kenya.
Pengine nini unaona hasa inaathiri bei ya mahindi? Ni ile mahindi serikali iliweza kuagiza kutoka nje?
Kweli ni hivyo ndio imeleta shida, kwa sababu mahindi yetu imekuwa tayari, tukitaka kuleta kwa mamila hakuna mila zenye imefunguliwa, wote bado wanachukua mahindi ya serikali. Na tunaomba serikali hata sisi tupatie subsidy tuweze kumwaga mahindi yetu cereal kwa bei ya 3600 ili waweze kupea millers na hiyo bei ya 23. Tunakubali hivyo.
Babu, hayo ndio tu maoni na uchungu kwa baadhi ya wakulima hawa, kwani wao walienda mashambani wakaweza kufanya lile waliloliweza, lakini kufikia sasa mashamba yao ama mazao yao yako tayari, lakini hawana mahali pa kuuza. Babu, pengine tukiweza kuangalia hapa kidogo, utaona kwamba mkulima huyu amekuja na mahindi yake ambaye ameyavuna kutoka shambani mwake, lakini kufikia sasa amekosa soko. Sasa yuko njiani, pengine kutaka kujaribu arudi nayo nyumbani, ajaribu siku nyingine, iwapo atakuja bahati yake isimame aweze kuuza. Kutoka kwangu sina la ziada, babu.
Naam, huyo ni John Wanyama kutoka Eldoret akizungumza na wakulima kuhusu malalamiko yao ya bei duni ya mahindi. Moja kwa moja sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo tunaungana na mwandishi wetu Martin Munene kutupasha mengi, haswa haswa maoni ya wananchi kuhusu uamuzi wa jana wa mahakama ya juu.
Naam, kama ulivyosema Swale, unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Na hapa ni siku moja tu baada ya ule uamuzi wa koti, mahakama kutoa ule uamuzi haswa kwa nini waliweza kutupilia mbali uchaguzi wa rais. Na hapa Nyeri wananchi ama wakazi hapa wana maoni tofauti, wakitofautiana sana na ule uamuzi wa wengi, wakisema ya kwamba ule uamuzi haukuwa wa haki. Lakini wanaunga mkono sana ule uamuzi wa wachache, haswa ule wa Jaji Justice, Lady Justice Ndung'u, wakisema kwamba inadhihirisha kwamba ule uamuzi ulikuwa unaegemea upande mmoja wa siasa. Na pamoja nami hapa ni naibu wa gavana wa kaunti hii ya Nyeri ambaye ataweza kutupatia maoni yake kama kiongozi wa kaunti hii haswa kuhusu uamuzi ule wa jana. Labda naibu gavana, tafadhali kama unaweza karibia na labda uangalie pale mbele tafadhali, tueleze kama kiongozi katika kaunti hii ya Nyeri, maoni yako haswa baada ya maamuzi ya koti hapo jana ni yapi?
Shukran. Jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba koti la juu ama koti mahakama ya juu yametutenda kama Wakenya, kwa maana tuliyasikiza na tulikuwa tuwatarajia wangetupa maelezo kamilifu ambayo yaliwasukumia kupata ule mwongozo ambao walitoa, na lakini tulipowasikiza hasa hawa walio wengi, tuliona kwamba ni kana kwamba walikuwa wana kisia kisia tu. Hakuna tunaweza tukasema nini katika yale ambao maneno yote yaliyoletwa na Raila Odinga, hakuna pale ambapo tulipata udhabiti kamili. Ni jambo kuu lililoko ambalo tulistahili kujiuliza ni moja tu. Je, uchaguzi ni kilicho cha maana sana katika uchaguzi ni nini? Ni kile kijikaratasi ambacho Mkenya amekitia alama akakitumia kuandika aliyemchagua, au ni hadithi hii ndefu ambayo tumepewa na Supreme Court? Kulingana nasi tunaona kwamba kama kweli kulikuwa hakuna siasa ndani ya haya maneno, koti hili lingeamua kwamba turudi katika yale masanduku, zile kura tulipiga ziko pale na turudie kuhesabu. Ndio, kwa sababu shida ilikuwa ni katika transmission ama kuzituma Nairobi.
Na labda baada ya kusema hayo, mna imani ya kwamba tume ya uchaguzi ya IEBC baada ya kuamrishwa na koti kuweza kufanya uchaguzi mwingine, mko na imani ya kwamba wataweza kupatia Wakenya uchaguzi ulio bora ama uchaguzi wa haki?
Tufuate yale walioyasema jana. Walishindwa kutuambia ni nani alifanya makosa. Mbona kunaweza kosa kuwa kuna kosa na hamna aliyetenda?
Kwa hivyo kulingana nami na kulingana na wananchi wetu, IEBC haina dosari, haina kasoro. Kazi ambao walitenda walitenda vizuri, na ni vizuri tujue kwamba ile kazi isifanywe na wengine ila tume huru ya uchaguzi, na ndio IEBC.
Aya, shukran sana. Huyo ni naibu wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga akitueleza maoni yake na maoni ya wananchi wa kutoka upande huu wa nchi, kaunti ya Nyeri. Nikirudisha kwako studio Swale, jina langu ni Martin Munene.
Naam, huyo ni Martin Munene ambaye ameweza kuzungumza na naibu wa gavana wa Nyeri kuhusu maoni yake ya kutokana na ule uamuzi wa hapo jana. Mtazamaji, sasa ni saa 6:30 kama sikosei, kulingana na kopo langu la kronomita. Tutakwenda kwenye mapumziko kidogo kabla ya kurejea studioni kuweza kuzungumza na wageni wangu Joy Mdivo pamoja na Philip Chebuneti.